Mwanamuziki kutoka nchini Kenya WillyPaul amejitokeza kwa mara ya kwanza kujibu kile ambacho mpenzi wa Bahati anayefahamika kwa jina la Diana Marua kukieleza kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba star huyo alishawahi kutaka kumbaka. Yes, WillyPaul ameonekana kusikitishwa sana na kile ambacho Diana amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu anasema kwamba wao walikuwa wapenzi, lakini all in all mwisho wa siku haki itapatikana na wanakutana mahakamani kujua nani ambaye mwenye haki juu ya hilo. Lakini alichokisema zaidi WillyPaul ni kwamba Diana anatumika na mpenzi wake, yes, Bahati, kwa sababu amekuwa kwenye bifu kwa muda mrefu sana, hivyo anatumia hiyo nafasi Bahati kama kumnyong'onyesha WillyPaul ambaye anaonekana kufanya vizuri sana kwa sasa kwenye muziki huko nchini Kenya. Sasa nianze tu kwanza kukusomea kile ambacho alikiandika Diana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akimtuhumu star huyo kutoka nchini Kenya kwamba alitaka kumbaka lakini hakufanikiwa kufanya hivyo, na hivyo sasa hivi ameamua kuchukua hatua za kisheria na kumfungulia kesi kuhusiana na kile ambacho amekifanya, na ameshakusanya tayari wanawake wengine ambao wana kesi kama ya kwake ambao wamefanyiwa na Bahati. Na kupitia Instagram Diana alikuwa ameandika, "I have been crying since I open up in this video. This was simply the worst day of my life and a horror moment to who has come across rape or almost got raped." Aka emoji za kulia. Akaendelea kuandika, "I'm still in disbelief that a man can forceful attempt to rape you, but because they have noticed you went silent, they still clout chase with your name, lying to the public that they have slept with you just for clout. Is that a confirmation of what you did?" Aka emoji za kulia. Anaendelea kuandika, "You even cross the limits and sing about it to clout chase for the sake of saving your already dead numbers and career. How do you even lack respect to that extent? You even dare mention my kids in your nonsense. Where is your respect for mothers and women? Is that how you disrespect your mother? I was silent watching and collecting the needed evidence for the three cases I have filed with the police in court. All these women you have raped and tried to rape or are already in my DMs, and with the influence God has given me, I will make sure they all get justice. A lot of women have been quiet because it threatens them to know big people in government. Wacha sasa tuone. Now it's time we stand for our women. I can't stop crying. Let's meet in court and stop rapist." Au sio? Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika Diana Marua kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kifupi tu hapa, Diana anajaribu kusema kwamba nimekuwa nikilia kwa kusema ukweli huu kwenye video hii. Hii ni siku mbaya kwenye maisha yangu na mbaya kwa mwanamke yote aliyepitia changamoto ya kubakwa au jaribio la kubakwa. Nashindwa kuamini mwanaume aliyetaka kukubaka leo anajitokeza kwa watu na kuongopa kuwa amewahi kutoka na wewe kimapenzi, sababu tu uliamua kukaa kimya. Hii ni kuthibitisha uliyofanya. Imefika muda umevuka mipaka na kuniimba kwenye wimbo ili ukomboe kazi yako ya sanaa, kwa sababu tayari imeshafika ukingoni. Unakosaje heshima kiasi hicho? Nilikuwa kimya kukusanya ushahidi unaohitajika kwa ajili ya kesi tatu nilizokufungulia. Wanawake wote uliowabaka au uliojaribu kuwabaka tayari nawasiliana nao. Kwa nguvu ya Mungu nitahakikisha haki inapatikana. Wanawake wengi wamekuwa kimya kutokana na kuwatishia kuwa unafahamiana na watu wakubwa serikalini. Wacha sasa tuone, huu ni muda wa kusimama kwa ajili ya wanawake. Tukutane mahakamani. Of course kwa Kiswahili ndicho hicho ambacho Diana amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nikirudi kwa WillyPaul sasa, yeye ameandika ujumbe mrefu sana. Of course ni barua ndefu sana. Nitakusomea tu kwa ufupi kile ambacho amekimaanisha kwa ujumbe huu. Anasema kwamba "I'm shocked by the false and uttered defamatory allegation labeled against me by D, my long time friend. The same has injured my reputation as a parent, father and public figure." Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba nimeshtushwa sana na taarifa ambazo na tuhuma ambazo zimetolewa na D, akimaanisha Diana na rafiki yangu huyu wa muda mrefu sana, kwa sababu hii inaniharibia kwenye hadhi yangu, lakini pia kama baba, lakini pia kama kioo cha jamii. I must say it has taken years of pure hard work, determination and grace of Almighty for me to be where I am today in my music career. I have mentored and nurtured many talents and have been source of inspiration to many young people. Hapa namaanisha kwamba Nimetumia miaka mingi sana kufanya kazi kwa bidii kufika hapa nilipofika. Nimeweza kuhamasisha watu wengi kuingia katika career hii ya muziki, umeelewa, na kuinspire vijana wengi sana kufanya muziki ambao unaofanya. Many of you may not know my story because I choose to keep my life private. I'm not from a well-to-do family. When my father died of cancer, as a son I was left to care for my family and to protect my mother and sisters from a very harsh and cruel patriarchal society where women were seen as object and lesser beings. Umeelewa? Hapa maanisha kwamba kwa miaka mingi nimekuwa nikiweka maisha yangu private kwa sababu nimeamua kuishi maisha ya hivi ya kuweka maisha yangu private. Na kitu ambacho wengi hamfahamu ni kwamba mimi sijatokea kwenye familia bora. Baba yangu alifariki nikiwa mdogo, na alifariki kwa kuumwa kansa. So nilibidi nipambanie na mama yangu kwa sababu nimekulia katika jamii ambayo wanaamini kwamba mwanamke sio kitu. Umeelewa? Willy Paul anaendelea kuandika, as a young boy my mother raised me, she protected me from the harm and ensured I had something to eat before I went to school. When I came of age, I owe everything to her. I wanted to make mama proud. Umeelewa? Kama kijana mdogo mama yangu alijaribu kunikuza, umeelewa, na alihakikisha kwamba napata chochote kabla ya kwenda shuleni. Yani yale malezi ambayo mama anakuwa ana provide kwa mtoto wake akiwa kama single mother baada ya mzee wake kufariki. Na imefika muda ambao anaamini kabisa anapaswa kurudisha fadhila kwa mama yake na kumfanya mama yake ajivunie kuwa na mtoto kama yeye. Endelea kuandika, I struggled immediately after my high school. I did music. It didn't go well until once more in life I found a woman who held my hand. I will eternally be grateful to Gloria Muliro. Courtesy of her, I was introduced into limelight, and even since I have never looked back. How then can I disrespect women when all my life I have been made by women? Amaanisha kwamba nimekuwa nikipambania sana muziki wangu mpaka pale nilipokutana na mwanamke anayefahamika kwa jina la Gloria, ambaye yeye alinitambulisha kwenye muziki, pamoja na hustle zote ambazo alikuwa amezipitia. Inakuwaje sasa leo hii maisha yangu ambayo nimepitia kukuzwa na wanawake nianze kutowaheshimu wanawake? I got fame, but fame comes with its share of challenges. I have had friends and foe in equal measure in the year I have been in the music industry. I have experienced the hate and love. My enemies want to bring me down by dragging my name into the mud, but God has never forsaken me. Anamaanisha kwamba nimepata umaarufu na umaarufu unakuja na mambo mengi sana. Nimekuwa nikipitia changamoto za hapa na pale kwenye soko la muziki. Maadui zangu wanatamani kunishusha, lakini Mungu ameendelea kunipambania. A tree that bear fruits will be stoned. Mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. A few months ago, a lady who deeply loved claimed that I sexually assaulted her because of the differences we had regarding some work we were doing together at the studio. That was the first stone that managed to break my thick skin. I felt betrayed and suffered depression, and I'm still under medication. I feel vulnerable. The matter is active, is in court and cannot comment on it further. Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba kuna mwanamke mwingine pia, kama unakumbuka, leo kujitokeza akasema kwamba naye amebakwa na Willy Paul. So anasema kwamba mpaka sasa siko sawa kupitia changamoto hiyo ambayo nilikuwa nimepitia. Willy Paul anaendelea kuandika, I was not surprised when one of my many enemies, identified this vulnerability and capitalized on it, all aimed at destroying me and my career. At my lowest point in life, she had pulled the gender card, that very card every woman pulls to destroy a modern successful man. Sijashangaa sana kuona moja kati ya maadui zangu ambaye ni Dia hapa, namaanisha Diana, kujitokeza na kufunguka kwamba mimi nimefanya matukio hayo ili tu kuweka mkazo kwa kile ambacho kinaniandama kwa sasa, hiyo tuhuma ambayo inamwandama. So ameshangaa sana kuona hilo. Anasema kwamba hii imekuwa ni silaha ambayo wanawake wengi wanaitumia kwa wanaume ambao wamepata mafanikio. She want to grow her new found music career, otherwise why would she show up with fictitious allegation? She resorted to using my name to scale the hate by pulling me down. By so doing, she will be growing her brand while fighting her husband, longtime enemy, Willy Paul, killing two birds with one stone. Very clever. Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba unajua Diana sasa ameingia kwenye issue nzima ya muziki kama mwanamuziki akiwa anaimba, so anasema kwamba anafanya hivyo kwa ajili tu ya kukuza career yake, lakini pia Amefanya hivyo kwa sababu amekuwa na mvutano kati yake na mwenza wake ambaye ni hapa anamaanisha sasa huyu mwanaume wake ambaye ni Bahati. Yani kwa sababu Willy Paul na Bahati huwa hawaelewani. So anasema kwamba Diana amefanya hivyo kwa ajili tu ya kuwa ndege mmoja, ndege wawili kwa jiwe moja. The husband and I have had long standing feud. The general public is well aware of it. Nothing personal between us, but our ideological difference has caused a drift. I do not subscribe to this to deception and the gospel of lies. Allegation and attempted rape by D are baseless and to win public sympathy. Anasema kwamba yeye amekuwa na tofauti na Bahati kwa sababu tu ya issue nzima ya mtazamo, amekuwa na tofauti ya kimtazamo, so anataka kutumia hii mbinu yake ya swala zima la tuhuma za ubakaji kama kumshusha vile, umeelewa, kwenye hii battle ambayo inaendelea. I have never assaulted anyone sexually. I have never engaged in non-consensual sex with anyone. I was raised by women and I owe my whole career to a woman who held my hand when I was naive and on deeper in the industry. Umeelewa, sijawahi kufanya vitendo kama hivyo, umeelewa, kwenye maisha yangu kwa sababu nimekuliwa na nimekuzwa na mwanamke na kutambulishwa na mwanamke kwenye soko la muziki ambao anamaanisha hapa. The woman in my life I have always been my grateful inspiration. Some have given me children who I treasure more than anything. I cannot and will never assault a woman sexually. Umeelewa? Wanawake wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye maisha yangu, wamenipatia mtoto, so siwezi kufanya chochote kile ambacho tuhuma kama hizo ambazo Diana amezisema. Umeelewa? So amezungumza vitu vingi sana, ni barua ndefu sana ambayo ameandika WillyPaul kuhusiana na issue nzima ya Diana kumaccuse kwamba alitaka kumbaka. Yeah. So tuendelee kufuatilia kuona kama unafahamu kwamba Diana na mpenzi wake Bahati wametua nchini Tanzania kwa ajili ya kumsupport Diamond Platnumz kwenye event ya leo ambayo inafanyika pale Mlimani City. So pengine watafunguka zaidi kuhusiana na jambo hilo, au sio? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.